Jina la Yesu Kristo tunajiweka wakfu kwa damu ya Yesu itutakasayo na kutusafisha kabisa katika kila aina ya mabaya. Asante kwa sababu ya pendo lako Mwokozi ulilolimimina katikati yetu tena jioni ya leo, ili tukapate kuwa na usikivu katika uelewa na katika kuyajua mapenzi yako. Tunaomba vipawa vyako viende kuongea na sisi majira haya katika jina la Yesu. Mkutano wote tuseme amen. Tumpe Yesu makofi mazuri. Unaweza kukaa. Mungu akubariki. Asante sana praise team na waimbaji wengine wote, Mungu awabariki. Tumpe Yesu makofi tena jioni ya leo. Kama una amani sema amen. Haleluya. Ni jioni nyingine nzuri, tunaenda kuyasikia mambo mazuri ambayo Mungu ametukirimia. Tuliongea mengi jana, lakini bado tunaendelea. Tuna siku 4 zimebaki leo mpaka Jumapili. Amen. Bwana asifiwe. Wakati Mungu analituma neno lake na kututoa katika maangamizo na kutuponya, hiyo ni stage ya hali ya juu sana kama unalipokea hilo neno na unaliweka katika moyo wako, kwa sababu neno ndilo ambalo linamtoa mtu katika maangamizo yake. Haleluya. Sema amen, amen. Zaburi ya 107 mstari wa 20. 107 mstari wa 20. Biblia inasema ulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Bwana asifiwe. Kwa hiyo katika eneo letu la maisha, neno ni eneo lako la mahali pa juu sana katika maisha yako ya imani, kwa sababu neno ndilo linalomsaidia mtu kumtoa mahali. Neno ndilo linalotusaidia kutoka katika eneo ambalo tumeshikwa au tumefungwa au tumemilikiwa. Nilisema ziko nguvu zinazoleta wokovu kwetu, ni neno. Biblia inasema Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Amen. Kwa kila aminie, kwa Myahudi kwanza, kwa Myunani pia. Kwa kuwa wote waliomwamini wametoka mautini wameingia uzimani, na wasioamini wamekwisha kuhukumiwa. Sasa sisi ambao tumepata imani, tulisikia neno, neno likaingia ndani yetu, likatutoa, likatuhamisha, likatukomboa. Alafu namba 2, nguvu inayokwenda kusababisha tena wokovu katika maisha yetu ni ile nguvu ya damu, ambayo kwenye hiyo pia nayo ilitukomboa na ikatutoa katika vifungo vyote vya dhambi na mauti. Mauti haina nguvu tena kwa sababu ya kile kipawa cha ile damu. Nguvu za kuzimu haziwezi tena kutumiliki. Viumbe vinavyofanya kazi katika ulimwengu wa roho havina tena namna ya kutumiliki, kwa sababu tunayo damu iliyotutakasa ikatusafisha kabisa kutoka katika maovu ya asili kutokea kwanza tangu Adamu, maana ya dhambi zote zilizotangulia, dhambi zilizoko leo na dhambi zozote zitakazokuwepo miaka ijayo. Damu imeshasimama kwa ajili yetu na bado iko hai ile damu hata hivi leo. Amen. Na kwa njia hiyo damu tukamshinda yule mwovu. Hana tena uwezo kutumiliki kwa sababu ya ile nguvu ya ile damu. Na ya tatu nilisema ni ile nguvu ya jina lake, ambavyo kila viumbe vya rohoni Kwa hilo jina haviwezi kusimama mbele yetu tena. Na kwa njia ya hilo jina tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakachoweza kutudhuru. Ikifika kwenye hilo eneo, tunaenda kwenye stage nyingine ya zaidi. Haleluya. Haleluya. Tunaenda kwenye stage nyingine kubwa zaidi, inaitwa ya kutukuzwa. Amen. Maana tumetoka kwenye stage ya utakaso, tumetoka kwenye stage ya kuhesabiwa haki. Sasa tunaingia kwenye stage ya mwisho ambayo is one of the most powerful stage ya utawala, kutukuzwa. Haleluya. Kwa hiyo kutukuzwa ni eneo ambalo umefikia baada ya kusikia, ukaamini, ukahesabiwa haki, ukasikia, ukaamini, ukatakaswa. Amen. Na lile neno likaingia ndani yetu. Biblia inasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Kwa hiyo tukaendelea kutakasika kila siku kwa ufahamu, fikira zetu zinatakasika. Maana katika dhambi tumesamehewa, sasa tunatakaswa katika fikira. Tunatakaswa kwenye mawazo, akili, hisia na yale ambayo tumeyasikia na kuyafahamu kwenye akili zetu kupingana na elimu ya Mungu. Kwa hiyo kila kitu kinachoshindana na sisi katika elimu ya Mungu tunakishinda kwa sababu ya lile neno ambalo Mungu ameliweka ndani yetu, likatutoa katika maangamizo na kutuponya. Bwana Yesu asifiwe. Pale inaposema, nafsi yangu umhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote, maana kusamehe maovu yako yote na kukuponya magonjwa yako yote na kuukomboa uhai wako na kaburi. Kisha akupa uzee mwema na kurejesha ujana wako. Bwana Yesu asifiwe. Tukienda kwenye glorification, kwenye utukufu ule ambao tunatakiwa kufikia, pale ndipo mahali ambapo ni nani anaweza kaja kinyume na sisi. Haleluya. Tuliacha jana kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8. Naomba twende Warumi sura ya 8 pale tulipokomea jana. Warumi sura ya 8, nilianza na mstari ule wa 29, 28 ilisema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao ili kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili, wafananishwa na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale walioita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Tuko kwenye eneo la wakati wa kutukuzwa Mungu kwa kupitia sisi. Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe bali alimtoa. Tukitoka pale kwenye mahali ambapo ni nani basi awezaye kuwa kinyume na sisi kama Mungu akiwa upande wetu? Amen. Yaani hapo ndipo tumefikia kwenye stage ambayo hakuna asili ya dunia wala ya viumbe vya rohoni vinavyoweza kusimama kinyume na sisi. Mawazo yetu tumeshayashinda katika neno. Amen. Fikra zetu, hisia zetu, ile hali ya kushindwa kimawazo, kiakili, kimaamuzi. Sasa katika njia ya neno, baada ya utakaso na kuhesabiwa haki, tunaingia kwenye utukufu. Tukishaingia kwenye ule utukufu, ndugu zangu, haleluya, alipotuhesabia haki akatutukuza. Tukishafika kwenye hilo eneo la kututukuza, ni eneo ambalo mimi naliita hivi, mimi naliita kama mimi ambaye nimejifunza ili eneo na ninaliishi ili eneo. Ukishafika kwenye stage hiyo, kwanza umejijua, alikujua, alikuita, alikuchagua, alikuhesabia haki. Amen.
Akakutukuza. Ukishafika kwenye hiyo stage, hakuna mtu anaweza simama duniani akiwa na mawazo mabaya, kusudi baya, jambo lolote baya kinyume na wewe akafanikiwa. Kwa sababu hapa tuko kwenye eneo ambalo Kristo alishatukamilisha. Alipotukamilisha ni kwamba tumepita kwenye stage ya kusikia Injili, tukaamini, tukahesabiwa haki. Amen. Tukapita kwenye stage ya kufundishwa kwa kutakaswa kwa kusikia neno, tukavuka hapo. Haleluya. Sema amen, amen. Sasa tumeelekea kwenye the final touch ya ukamilifu unaotimilika katika yeye. Wakolosai 2 mstari wa 8. Sasa tunakwenda kwenye utimilifu au ukamilifu unaokamilika katika yeye. Wakolosai 2 mstari wa 8. Anasema, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Maana katika yeye Yesu unakaa utimilifu wote wa Mungu, utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Yesu akiwa katika mwili, utimilifu wa Mungu wote, Baba, Mwana, Roho walikuwa ndani. Katika mwili bado yuko mbinguni anatawala. Katika mwili anakaa mlimani, anaongea na wanafunzi, at the same time yuko mbinguni anatawala. Haleluya. Alikuwa msalabani akilipa gharama ya mauti ya dhambi ya kila mtu, lakini wakati huo huo katika Mungu amekaa katika kiti cha enzi anatawala akiwa kwenye mwili msalabani. Haleluya. Tunaenda sawa sawa, eh? Amelala kaburini siku tatu, mwili uko kaburini, lakini at the same time hayuko kaburini, yuko katika kiti cha enzi anatawala. Kwa hiyo huo ni uungu uliotimilika katika Kristo kwa jinsi ya mwili. Anafufuka siku ya tatu, bado yuko katika utimilifu ambao unakamilika wa uungu wote ambao unatenda kazi. Anafanya kazi wakati huo wako na wanafunzi 12 wanatembea, lakini wakati huo huo anafanya kazi na malaika popote pale katika mbingu. Wazee 24 huko mbinguni bado wanamsujudia, lakini huku duniani bado yuko katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio sifa mojawapo ya utimilifu ulioko katika Kristo Yesu kwa jinsi ya kimwili. Na sisi basi, anasema mstari unaofuata. Haleluya. Hebu sema amen, amen. Anasema kwenye mstari ule wa 10, anasema na ninyi mmetimilika, mmetimilika katika yeye. Hapo tuko kwenye ule utukufu wake, tumetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Haleluya. Hatuko tu katika hali ya mwili na kuonewa. Tuko katika hali ya mwili, tunatimilika katika yeye Yesu. At the same time yuko mbinguni na wakati huo huo yuko ndani yako anatembea na wewe. Sema amen, amen. Wakati huo yuko mbinguni anaabudiwa, malaika wanaimba na kusifu wakisema mtakatifu. Wakati huo huo yuko na wewe saa zote sokoni, yuko na wewe dukani, yuko na wewe kwenye gari. Sema amen. Na tumekamilika katika yeye. Kwa hiyo tunapokuwa katika yeye, eneo hilo uungu wote wa Mungu unaotenda kazi katika utawala, kichwa cha enzi yote, utawala na mamlaka. Haleluya. Tuko katika eneo la utawala pamoja na yeye katika jinsi ya mwili hapa duniani na mamlaka. Hebu mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Sijui kama hiyo ni lugha rahisi nyepesi, lakini nataka nikuhakikishie, ukiamua ukae katika hiyo nafasi, mawazo yako yakifika kwenye glorification, mahali ambapo umeshatakaswa akili, hisia, mambo unayoyawaza, madhaifu hayapo tena. Uwazi kinyonge tena. Uwazi kama wewe ni mtu ambaye Kuna mtu anaweza kanyosha kidole chake kutokea Tanga au Sumbawanga akakuumiza. Hebu sema hamna mtu wa namna hiyo. Ongeza sauti, sema hawezi kutokea. Sema tena kwa sauti, hatazaliwa. Haleluya. Unatakiwa ufike hapo, muondoke kwenye zile hofu zinazowafuata watu duniani, kana kwamba kuna vita, kuna majaribu, kuna dhiki lazima. Unajua mapito huku duniani yapo, mtumishi yoyote anaweza kapitia. Toka kwenye hiyo hali. Hatuwezi kuingia kwenye ile eneo la kitabu cha Wakolosai alafu unapita kwenye huo udhaifu wa mawazo. Sema amen, amen. Haleluya. Hebu sema kila atakayejaribu atakuwa amejitangazia kifo chake mwenyewe. Sema mimi sio wa kawaida. Hebu sema nimekamilishwa katika yeye aliye kichwa cha enzi yote ya utawala. Kama alivyo mbinguni ndivyo nilivyo duniani. Ndivyo anavyosema katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Kama alivyo hivyo mbinguni ndivyo na sisi tulivyo hapa duniani. Yaani at the same time anavyoishi katika utawala wake ndivyo anavyoishi ndani yako katika utawala. Ndivyo alivyo katika uwezo na mamlaka ndani yetu. Wow. Hey, piga kelele, sema amen. Haleluya. Ndugu zangu, kuna mahali akili zako zinagoma. Hii ninachokiongea hapa ni kiwango cha juu sana. Akili yangu, akili yako haijiamini, haijielewi, haijifahamu, haikubali kwa sababu ya mafundisho, mapokeo, elimu za kibinadamu ambazo tumekuwa nazo tangu utotoni, tumeishi nazo tangu utotoni mpaka tumehisi ndivyo tulivyo, baba yangu ndivyo alivyokuwa na mama yangu ndivyo alivyokuwa, ndivyo tumelelewa, tumeishi kwenye mazingira hayo, tumekulia hayo. Kwa hiyo ukienda kwenye kiwango cha Kristo unashindwa kukielewa kwa sababu ya mapokeo na elimu za kibinadamu. Sasa mimi nataka hivi, kama alivyosema Paulo, mtu yoyote asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na kwa madanganyo matupu, kwa jinsi ya kibinadamu na kwa mapokeo, wala si kwa jinsi ya Kristo. Sasa mimi nataka twende kwa jinsi ya Kristo. Haleluya. Hebu sema kwa jinsi ya Kristo. Vile alivyo katika mwili duniani, uungu wote wa Mungu ulikuwa umekaa ndani yake. Haleluya. Sema amen. Na mimi, sema kwa sauti, na mimi nimetimilika katika viwango vyote vya utendaji, vya utawala, vya nguvu, vya mamlaka katika Kristo Yesu. Amen. Piga Yesu makofi mazuri kabisa. Kuna mahali akili inatakiwa ikubali wewe ni nani. Unailazimisha, inatakiwa ipokee vile vipawa vya kimungu vya utendaji alivyokuwa navyo Yesu. Akasema ninyi nanyi mtatenda zile kazi na zaidi na kubwa na kubwa kuliko hizo. Tufike hapo. Haleluya. Kuna wakati alipokuwa anawafundisha wanafunzi wake juu ya mpanzi, alitoka kwenda kupanda. Aliwaonyesha yale mafundisho kwa akili za kibinadamu. Aliwafundisha kwa viwango akili za watu zione jinsi kweli kuna namna ukienda kupanda unaweza ukajikuta umeangusha mbegu zingine njiani. Maana yake una mawazo na maneno yanayoweza kuwa yanapotelea njiani. Lakini kuna maneno mengine pia yanaweza kaangukia pembeni mwa njia au kwenye mwamba na pasiwepo na matokeo. Lakini kuna maneno yanaweza yakaingia kwenye eneo la moyo wa mtu anayeelewa, ambaye huyu akishaelewa, akiamua kusema maneno atakayotoa mdomoni yanaenda yakaleta matokeo 30, 60 hata 100. Na waliposikiliza ule mfano hawakuelewa, japo aliwaambia kila aliye na sikio ya kusikia Aelewe. Walipokaa pembeni baadaye akauliza, mwalimu, lakini ule mfano maana yake nini? Hebu tusome hiyo Luka sura 4, Marko sura ya 4. Marko Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 14. Msema mpanzi huyo ulipanda neno. Mpanzi huyo ulisema, au niseme ulitamka, au ulihubiri. Haleluya. Mpanzi ni wewe ambaye una moyo uliofika viwango vya uelewa, ufahamu katika kimo cha utimilifu wa Kristo. Haleluya. Sio kwenye kimo cha kukubali ya kwamba nitumie lugha gani ya Wagalatia 4 mstari wa kwanza. Basi mtoto awapo mdogo mchanga, mtoto asiyekomaa ufahamu, anaitwa mrithi, lakini hana mamlaka na mali ya baba yake. Hana uwezo wa kuvitawala vitu baba yake amemwekea. Lakini anawekwa chini ya mawakili na watunzaji hata wakati ulioamriwa na baba. Huyu mtoto akikomaa, akifikia kiwango kizuri, basi vitu vyote vilivyokuwa vya kwangu mwandikieni na kumpa aende navyo akafanyie kazi. Sasa watu wengi katika ulimwengu tulionao wa imani, wengi bado tuko chini ya viwango. Tunaitwa ni warithi na ni mabwana wa wote, lakini hatuna tofauti na watumwa. Ndivyo Galatia alivyoandikia kwenye sura ya 4. Hatuna tofauti na watumwa, mstari wa kwanza kusoma pale. Kwa nini tuwe kama watumwa? Ni kwa sababu we do not know how to exercise our power, ile authority, ile nguvu ile. Hatutamani wala hatujui ya kutamka yakatokea, wala hatujielewi ya kusema yakazaa. Hili ndio tatizo. Na hapa anasema Yesu, mpanzi ni mtu ambaye neno liliingia ndani yake la uhakika, haleluya, akaelewa vizuri. Sasa anasema hapa chini, Bwana Yesu asifiwe. Hilo neno lilipotamkwa limeingia, lilizaa 30, 60 hata 100. Lakini akaeleza kitu kingine kizuri zaidi. Akaeleza kingine kizuri, akawaambia, mwaonaje taa huja ili kuwekwa chini ya pishi, ili kuwekwa chini ya uvungu? Mstari wa 21 anasema sio hivyo, huwa mara zote taa mtu anapoichukua huiweka juu ya kiango, anaiweka hapo juu ili mwanga utosheleze chini, kumuonyesha mtu vyote alivyo navyo. Ijapokuwa taa ikizimika hawezi akakiona chochote, lakini taa ikiwaka, akili ikishapata maarifa na ufahamu, basi yule mtu ataviona vyote ambavyo Mungu amemkirimia, amempa ili aweze kufurahia kwenye maisha yake duniani. Sasa watu wengi kwenye eneo lao la kiroho, taa zao au neno wanalichukua huwa wanaliweka uvunguni, alafu wanatembea kwenda kumwambia Mungu, naomba unibariki, na Mungu anashangaa. Naomba uniokoe, na Mungu anashangaa. Sasa nikuokoe wapi? Na wakati tayari wewe ni mwanangu, nishakuzaa mara ya pili, mimi naishi na wewe, wewe na mimi tunakaa pamoja, lakini hujioni kwenye hiyo picha kwa sababu umechukua ile taa umeweka chini ya kiango. Biblia inasema hivi, Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, amina. Haleluya. Anasema maana hakuna neno lilositirika ila makusudi lilikadhirika. Huwezi ukawa na neno liko ndani ya moyo wako alafu likafichwa. Hapana, lazima litokee. Haleluya. Ile neno lazima litokee katika utendaji, katika uzalishaji, katika manifestation ya kimungu, chochote utakachokisema. Bwana asifiwe sana. Sema amen, amen. Mtu akiwa na masikio anasema wala hakuna lililofichwa ila makusudi je likatokea wazi. Saa zote kwenye ufahamu wako vitu vingi Mungu ameviweka. Yaani hapa mlioko humu ndani mumeingiziwa hazina kubwa sana ya Mungu, lakini lini mtaenda kuzitumia hazina zile Hapo ndipo inakuwa kazi. Inakuwa sasa mtu anajiona hawezi, na pale ndipo shetani anapochukua nafasi, anapojiona hawezi, hakuna anayeweza kumsaidia, hakuna anayeweza kumsikia. Wacha nikwambie, wakati umefika tuingie kwenye glorification, twende kwenye utukufu ambao Mungu ametutukuza nao. Sema amen, amen. Ukishaingia kwenye huo ufahamu wako, umeshaingia kwenye neno la utukufu. Hebu fungua Wakorintho. Yep, Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 20. Anasema maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio, tena kwa hiyo katika yeye ni amin, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Amen. Mungu apate kutukuzwa. Tuko kwenye eneo ambalo maisha ya kila siku lazima Mungu atukuzwe. Tunapoangaliwa, tunapofuatiliwa na watu, tunaposikilizwa na watu, tunapoonekana katika utendaji, watu wanamtukuza Mungu kwa sababu yako. Haleluya. Sema amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Hebu sema huu ni wakati wa kutukuzwa katika maisha yangu, Mungu kutukuzwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama unalielewa hili neno. Ufunuo Yohana alisema kule katika neno la Ufunuo, akasema ukawafanya kuwa ufalme, kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Tukafanywa kuwa ufalme, tuko tayari ndani ya eneo la uungu unaotawala, uungu unaotenda kazi. Ukishaingia kwenye ile eneo, umefika mahali ambapo hakuna nguvu za giza, hakuna utendaji katika ulimwengu wa roho, hakuna anaki wala ashera, hakuna viumbe vyovyote vya rohoni vinavyozizalisha kukaa katika mwili, at the same time vinaweza vikakaa rohoni alafu vika interact maisha yako, hawawezi tena. Haleluya. Na ndio maana anawaambiaga watu kila mara wakati unatumia meza ya Bwana, ukigundua hiyo siri, ule uungu ulioko ndani ya ile meza ya Bwana, ile sacrifice ya damu ya Yesu, kazi yake inatusaidia ni kukufanya wewe kukuondolea giza machoni. Viumbe vya rohoni tunakwenda kuvitambua mapema wakati umeshatambua nguvu ya ile damu ya Yesu, macho yako yanasafishwa. Amen. Yaani unaingia kwenye eneo ambalo mtu hawezi akakushika mkono, maana anajua kuna nguvu iliyoko ndani ya mikono yako. Amen. Hakuna mtu anaweza kukukaribia ambaye ana ila, hawezi. Yaani inafika hapo watumishi, inafika mahali hakuna ugonjwa unaweza kukaa mwili mwako. Bwana asifiwe. Sema amen, amen. Hebu sema katika jina la Yesu, niko katika uungu wake, na sasa Mungu ameniweka ili utukufu wake uonekane kwangu mara 30, mara 60, mara 100. Haleluya. Akati anawaambia wanafunzi wake haya maneno yote, akawaambia aliye na masikio ya kusikia na asikie. Akawaambia tena mara nyingine, akawaambia aliye na masikio ya kusikia na asikie. Baada ya hayo yote akawachukua ili kwenda kuwapima uwezo wa kuwasikia. Ukienda kusoma kwenye ile Marko mstari ile ya mwisho, akawaambia na tuvuke kwenda ng'ambo. Walipokuwa wanavuka kwenda ng'ambo, yeye akaenda kalala chini ya sherti, sijui ndani ya kile chombo kulikuwa na mahali pa kuweza kujipumzisha. Amelala kwenye mto. Alafu yeye mwenyewe akaiambia bahari bila wanafunzi kujua, maana yeye ndio mwenye bahari. Mawimbi na upepo nyanyukeni, nione hawa ni waelewa au sio waelewa. Haleluya. Upepo ukaanza kuvuma ukakipiga chombo. Biblia inasema walikuwa wakipambana na ile makasia ya upepo, wakivuta chombo chao kukipeleka ng'ambo, wanaona hakiwezekani, kinageuzwa huku na huku, lakini yeye amelala. Sasa hapo unajishangaza, anawezaje akalala wakati kuna mawimbi? Haiwezekani.
Ila alikuwa amewaacha baada ya kuambia ili muishi katika utawala, muishi katika utukufu. Embu nione kama mnaweza mkazungumza kitawala au mnaweza mkazungumza kitumwa. Baada ya kuwajaribu kwenye ile eneo wakafeli, wakamwambia Yesu, tunaangamia. Bwana, Bwana, tunaangamia, tunaangamia. Akaamka akawaambia, hamna imani bado? Nitachukuliana na ninyi mpaka lini? Yaani wao wanamuona Yesu yuko hapo, wanauona upepo, wamefundishwa darasa la utawala. Jamani, lile somo la mpanzi na kuanzia hiyo Marko mwanzo hadi mwisho pale ni somo la utawala wa Mungu ndani ya mtu. Ukielewa lile somo unaenda kutawala. Usipoelewa wewe utakuwa mtumwa mpaka kifo. Maana aliwaambia siri za ufalme wa Mungu, jinsi ya kuishi na kuenenda sawasawa na Mungu alivyokusudia katika ufalme wake. Sasa amewapa siri hiyo kwa kupitia elimu ndogo sana, ndogo sana, kwamba mtu aliliona shamba akatoka akauza vyote akaenda akalinunua shamba lile, maana ndani ya ile shamba aliona kuna kitu kiko ndani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Cha thamani. Sasa anawaambia kwenye uwezo wa akili zao, lakini hawakuelewa. Kilichotokea, wanapiga kelele, tunaangamia mwalimu, tunaangamia. Akaigeuka akaiambia bahari, bahari, wanamsikia kabisa akiongea, bahari, bahari, tulia kimya, na we upepo nyamaza. Upepo na bahari vikamsikia na kumtii, vikatulia. Sasa yeye alikuwa anatazamia hawa 12 watafungua mdomo, hawataingia kwenye maombi, hawataingia kwenye kulalamika, wataiambia we bahari. Lakini hakuna hata mmoja aliyefungua hilo neno kwenye mdomo wake. Hilo ndio tatizo ambalo hatujataka kufikia hapo. Watu wengi hatujataka kufikia hapo. Na hiyo ndio inanitisha, kwa sababu kanisa tunabaki kwenye udhaifu. Tunabaki hatuenendi mbali, hatukomai, hatukui. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Twende kwenye Warumi 8. Warumi 8, nirudie tena pale kwenye Warumi 8. Kama Mungu akiwa baada ya kuwa haya yote, tuseme nini tena? Tuseme nini tena juu ya hayo? Yaani tumeshafika kwenye utakaso, tumeshapokea haki, tulishachaguliwa, sisi ni wake tangu kabla ya misingi ya ulimwengu. Sasa tunataka nini tena? Elimu nyingine ipi zaidi ya kuwa sasa hapa ameshatutukuza? Ikishafika hapo anauliza nani anaweza kawa kinyume na sisi? Amen. Hebu sema hakuna mazingira, hali ya hewa, maisha ya kibinadamu hayawezi kunipiga wala kuniyumbisha katika utawala wa Mungu ulio ndani yangu. Haleluya. Sema amen. Sema amen, amen. Siku moja kijana wangu alikuwa amelazwa hospitali kule Ulaya. Kijana wangu mkubwa, nikapigiwa simu na mke wake. Nilikuwa kwenye mkutano Makambako. Yaani ndo nataka nimeshavaa, ninatakiwa niingie kwenye gari niende uwanjani. Simu inaita, naona ni ya kijana wangu, mke wake ananipigia. Akaniambia, kijana, mume wangu anaumwa. Nikamwambia anaumwa nini? Akaniambia amefanyiwa x-ray. Amekutwa sijui ni bandama, sijui ni nini inaitwa pancreas ni nini. Imevimba. Imevimba sana. Huyo mama mwenyewe ni dokta. Na hali yake ni mbaya, yuko ICU, yuko ICU. Nikamwambia mke wake, kijana wangu, nikamwambia haijawahi kutokea na haiwezi kutokea iwe hivyo. Sijawahi kumuona Mungu amefanyaga hivyo duniani. Haiwezi kurudia hiyo kwanza hiyo kauli haipo. Kaambia mpelekee kijana simu anisikilize. Nikamwambia young man, naongeaga na watoto wangu kama vile naongea na marafiki.
Nikamwambia wewe umelalaje kitandani wakati wewe ni shujaa? Waambie madokta wakukupime tena, wakufanyie x-ray tena, alafu wajue kwamba wewe si wa kulala. Yaani sijamuombea kabisa. Kwa hiyo nikamwambia mke wake, haya mpelekeni mkamchunguze. Saa hii mimi naenda kwenye mkutano, mtaniambia. Natoka kwenye mkutano nakuta miss call nyingi. Nawapigia wanaambia x-ray imetoka, hakuna uvimbe hata huu. Na jamani mzima, na tumerudi nyumbani. Ngoja niwaambie ndugu zangu wa Kristo, ifike mahali wewe hawezi kusimama ukasema niokoe. No. Haleluya. Sema amen, amen. Ila wewe utasema aliyejaribu afe. Jamani, watu wa Mungu hamtaki kusema hiyo. Semeni basi amen nzuri. Ngoja niwaambie, ninaposema kufa ninazungumza juu ya hawa wanadamu wanaovaa miili. Wanaovaa miili wanaweza wakavaa miili fulani, wakaja wakadhuru, wakabadilika mwili, wakaenda mwili mwingine. Tunaelewana watu wa Mungu eh? Ule mwili unaobadilika badilika ndio ninaosemea ufe. Tunaenda sawa sawa eh? Nilishawahi kuwashuhudia hapa, nilikuwa Karatu, na kule Karatu nilikuwa nimeenda kuhubiri mahali panaitwa Endamaga kwa kanisa la jamaa yangu rafiki anaitwa Kasumuni, mchungaji Kasumuni Kirwai, katikati ya Wamang'ati na Waazabe. Mpaka leo huwa naenda huko, napapenda sana. Sasa kulikuwa na matatizo ya maji. Maji kijijini hamna. Kwa hiyo hata wale wanaoenda kuletea maji wanaenda kilomita zaidi ya 3 kwenda kutafuta maji, alafu waniletee na punda na mimi nioge wapike. Nikasema mbona maisha magumu ya maji? Hapa maji lazima yataletwa. Nikasema tu lazima maji yaletwe hapa. Hawakumaliza muda, World Vision wakaingia pale, wakaleta uchimbaji na mashine zao za maji. Kwenye kile kijiji kuna baba anayesadikika ni mchawi mkubwa, anayebadilika badilika umbo, anaingia na la wanyama, anatembelea watu ndani ya nyumba zao na watu wanamjua. Mara nyingine anakuwa mbwa, anaweza kabadilika akawa nyau, anaweza kabadilika akawa bundi. Sasa wanamjua, wanamwogopa kila mtu. Yule baba akasema maji hayatatoka hapa. Naona lugha, kuna watu wanajielewa kwenye ulimwengu wao. World Vision mashine zikawa zinakufa. Lile ligari la kuchimba linakufa, likarudi kutengenezwa likafa. Mara tatu World Vision wakakata tamaa wakaondoka. Mimi niliporudi kwenye mkutano nikasema huyo mtu wa namna hii kama anajigeuza kweli mnyama, namuomba asijaribu tena, atakufa. Akiingia kwenye asili ya mnyama hataondoka kwenye asili tena, hatavaa mwili wa kibinadamu, na maji yatachimbwa hapa. Sasa nimeongea, kumbe amenisikia, maana nyumba yake haiko mbali. Usiku akadharau, akageuka akawa nyau, akaenda kwenye ziara zake za kutembea na uchawi. Asubuhi saa 12 kasoro, mchungaji Kasumuni ananiamsha, ananiambia amka, una wageni nje. Natoka nje kuangalia wageni, nakuta ni mama na watoto wake wawili wa kike. Wananipigia magoti, tusaidie baba, baba alishindwa kukusikiliza, alidharau uliomwambia, sasa ameshindwa kurudi kwenye mwili, amebaki kuwa nyau. Tunaomba ukamwombee hata arudi katika mwili. Nikasema mimi sijawahi kuona mtu amegeuka nyau, twende nikamuone. Na mimi nikaenda, nilipofungua blanketi hivi nyau amekuwa mkali. Nikamwambia utabaki kuwa nyau mpaka nimalize mkutano na kisha watakuzika. Kwa hiyo hakuishi na akafa. Na mimi nataka uingie kwenye viwango hivyo. Niwaambie tu wa Kristo, sisi wahubiri hatupendi muingie huko kwenye hilo eneo. Tunataka tuwaonyeshe nyie ni wadhaifu, mnatutegemea tu sisi. Lakini Biblia haituonyeshi hivyo. Biblia inasema hivi, naye akaweka wengine kuwa mitume, manabii, wachungaji, walimu na wainjilisti, kuwakamilisha ninyi hata mfike kwenye kimo cha utimilifu wa Kristo. Sasa sisi wahubiri wengi hatupendi mfike huko, maana hamtaleta sadaka kwangu. Kwa hiyo mnatakiwa muje niwaombee kila siku.
Sasa mimi naiona hiyo ni mbaya, kwa sababu sio wito. Wito ni kukufundisha uende kuanzia utukufu hata imani hata nguvu za Mungu hata. Yaani ukifika mahali unageuza mabadiliko hata ya mji wako, hata ya mazingira ya mji. Sema amen, amen. Inatakiwa ubadilishe kila eneo, pasiwepo mtoto wako au mke wako au ndoa yako au kazi yako inachezewa na wachawi. Piga kelele, sema naweza hiyo. Sema aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliyo duniani. Sema nayaweza mambo yote. Ongea kwa sauti, sema hakuna anayeweza akaninyoshea kidole kuanzia leo. Haleluya. Sema amen, amen. Sema kwa sauti amen, amen. Ndugu zangu, iko kwenye uwezo wako, lakini umejinyima we mwenyewe, umejifungia kwenye boksi la akili zilizochoka, ukaacha kuelewa imani katika Kristo, ukaacha kuelewa nguvu ya damu, ukaacha kuelewa nguvu ya neno, ukabaki unasema tu majaribu ni mapito Mungu aliyeruhusu. Mimi nakataa, mimi si wa kujaribiwa. Na nawaambiaga watu hivyo, wananiita, anasema tu maana hayajamkuta, hayawezi. Nawaambia hayawezi, lakini wale wanaosema majaribu ni sehemu, yanawajia namna hii kwa sababu si wamefungua mdomo. Haleluya. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie majaribu hayatakuja kwangu. Yaani wewe unafukuzwa kazi, unafukuzwa kazi, na ndio ilikuwa hiyo mshahara unategemea watoto wale, ndio uende ukavae, muwasomeshe watoto, alafu unaambiwa vumilia, hayo ni majaribu, shetani amekupiga teke, atakusogeza kwenye muujiza mkubwa. Yaani mimi nipigwe na teke ndio nikasogea kwenye baraka. Hiyo sitaki hiyo elimu hiyo. Mimi sitaki hiyo elimu. Mimi na elimu hii inasema hivi, walinde na yule mwovu wala usiwatie. Piga kelele, sema nimeshaombewa, nisiingizwe majaribuni. Yaani kweli wewe unakubali majaribu, mapito ni magumu, upate ajali, uvunjike mgongo, uende namna hii, useme ni majaribu. Nani ameniambia hiyo? Oh, lakini hata Yesu aliteseka. Namsikia kabisa kuna mhubiri mmoja, tena watu wanamsikiliza ni wengi. Wewe usiteseke kwa nini wakati Yesu aliteseka? Ala. Nikajiuliza, huyu ni mhubiri na watu wanamsikiliza huyu. Yaani Yesu anateseka ni si kwa sababu yake. Neno kuwa Kristo ni kuingia kwenye teso langu, alipitie yeye ili mimi nisilipitie. Ndio maandiko yanavyosema. Sasa kama alivuliwa nguo ili mimi nivae, alafu mimi tena nikose nguo, alafu niambie hayo ni maisha Mungu amenikusudia. No, no, no. Piga kelele, sema haitakaa itokee. Sema nakataa. Sema aliteswa kwa ajili yangu, alizarauliwa ili niheshimiwe, alionekana sio kitu, alidhihakiwa ili mimi watu wasinidhihaki. Sema kwa sauti amen. Sema tena, alikosa mahali pa kuweka kichwa ili miwe na nyumba yangu. Kwa hiyo usiniambie kupanga nyumba ni maisha Mungu ameniandikia. No, ni akili yako imekataa kujenga. Geuke jirani yako mwambie kajenge. Na Biblia inakwambia jenga, tena tutajenga na nyumba nzuri. Haijengi tu jenge, inakwambia kajenge nyumba nzuri na ukae ndani yake. Maana yake sio ujenge nyumba akae mwingine. Anasema hautajenga akakaa mwingine. Piga kelele, sema nitajenga lazima. Na kama hujajenga nzuri, ninakuruhusu tena katika maandiko naambiwa kajenge nyumba nzuri. Kwa ile ya kwanza iache pembeni, kaanze nyingine kujenga iliyo nzuri. Hicho ni kipawa, sio cha kumwomba Mungu, ni neno limesema. Wakristo nyewe mnaenda kumwomba Mungu, tatizo lenu hamtaki hilo neno. Ndio maana nimewaambia hivi, lazima mkombolewe. Namba 1 kwa damu, namba 2 kwa neno, namba 3 kwa jina. Sasa kama mmekombolewa kwa hivi vitatu, hilo neno unashindwaje kulishukua liende likafanye mambo?
Amen. Mungu ategemei mfuko wako. Haleluya. Mungu ategemei mfuko wako. Alimwambia Simeoni, alihubiri kwenye kisiwa pembezoni mwa bahari ya Galilaya, mahali panaitwa Genesareti. Aliwahubiri watu wa Genesareti wanaotegemea sana nguvu za giza. Watu wa Genesareti walikuwa na sifa hiyo. Na ndio maana kule Genesareti ulimkuta yule mtu alikuwa amepagawa na pepo mpaka nguruwe, wakaamriwa mapepo yaingie kwa nguruwe. Sasa alienda Genesareti kwa wao watu wanaotegemea sana uchawi. Kisha akiongea na watu wa Genesareti wakamkusanyikia wengi. Biblia inasema wakamsonga pasiwe na nafasi mpaka akafika mwisho wa karibu na maji. Amen. Na kadri anavyozidi kuongea makutano yalikuwa yanakuja kwa wingi. Amen. Lakini kila anapoongea ndani ya makutano hakuna hata mmoja mwenye masikio ya kusikia na kuelewa na kuamini. Hata mmoja. Hayo makutano yote hawakumuelewa. Sasa alifanya nini? Akatafuta moyo. Yupi kwenye haya ninayeyasema anapokea na kunielewa na kuamini? Akakuta hakuna, lakini yuko mmoja anayefua wavu. Kafanya kazi usiku kucha, kavua samaki hajapata. Na huyu ana communicate na Yesu. Yesu anaongea na makutano, lakini Yesu anasikiliza moyo wa huyu huku. Na huyu huku hafungui mdomo, anaongea na moyo. Anasema, kwa nini haya maneno yote anayeyaongea asije kwangu akachukua chombo changu anisaidie nipate samaki? Maana haya maneno anayesema huyu nimempata leo, na mimi sitamwachia, nitahakikisha anatoka naye hapa. Anapokwenda naenda naye, atakapolala nitalala hapo, atakachofanya na mimi nitafanya. Yesu akajikuta anavutwa na yule mtu yale anayosikia. Ndivyo Mungu anavyofanya. Kadri moyo wako unavyosikia ndivyo Mungu anakuja kwako. Vile moyo wako haupokei ndivyo Mungu anatafuta mwenye moyo mwingine. Alipogundua ni mtu mmoja kwenye makutano, akamwambia Simeoni, naweza kutumia chombo chako? Simeoni akasema, mwalimu, yani ungelijua nilikuwa nakungojea. Haleluya. Bwana asifiwe. Simeoni alikuwa anasema hata yale mahubiri kule unahubiri ulikuwa unachelewa kule, ulitakiwa uje huko haraka. Mtu wa namna hiyo hawezi akalala njaa dunia hii milele. Hawezi akaonewa na adui milele. Kwa sababu ana uwezo wa kutapu yale yanayozungumza na kuyachanganua mle ndani na kujua muujiza wangu uko kwenye hili neno. Siliachii hili neno mpaka litoke na mimi hapa. Siliachii hili neno mpaka likazalishe baraka kwenye nyumba ya watoto wangu. Siliachii hili mpaka limeondoa ugonjwa moyoni. Haleluya. Unajua mahubiri alikuwa anahubiri Yesu ni magumu kuliko mimi ninayowafundisha hapa. Magumu mno. Na angekuja hapa awafundishe ninyi, si ajabu wote mngetoka kwenye ibada. Wote msingemkubali na mngeondoka hapa mumkatae waziwazi. Alikuwa anazungumza maneno ambayo nayawaza usiku na mchana. Kwa nini hawa watu walishindwa kumpokea na wakapokea miujiza yao? Alikuwa anawaambia hivi. Haya ni mawazo yangu. Anawaambia hivi: ninyi mkinisikia na kuniamini, bahari ya Galilaya hii yote, samaki wote ni mali yangu, nao wananijua na ninawafahamu mmoja baada ya mmoja. Maana hawa walifanyika kwa neno langu, na pasipo neno langu hawa hawakufanyika. Hawa samaki wa Galilaya, bahari hii itawasaidia mkinitii. Samaki hawa mtawavua hata nje ya majira na wakati wa kuvua. Akasema, sasa hayo yeye, kwani yeye ndio Mungu sasa? Huyu sasa anajiinua sasa. Huyu sasa anajifanya. Mioyo inapinga. Yeye Yesu anaongea, hawayaelewi hayo maneno, wanayapinga kwa moyo moyo. Simeoni akasema, maadamu ameshasema bahari ni ya kwake na samaki ni wa kwake, na mimi nimefanya kazi usiku sipati, simwachii. Mkono wa Mungu ukafunuliwa kwa Simeoni. Shusha wavu. Akasema, mwalimu, nimetumika sana usiku kucha sikupata kitu, lakini kwa neno lako, kwa neno lako hapa ninazishusha nyavu.
Analichukua jarife lake, analirusha juu ya bahari. Samaki walio hawawezi kuonekana mchana wala hawakamatwi kwa mtego usiku wa Simioni, walimuona Yesu akiingia kwenye chombo cha Simioni, wakamjua Bwana mkuu ameingia kwenye maji. Samaki wakaanza kusogelea, wakakaa kwenye chombo cha Simioni, tayari wanasubiri amri ya kuingia kwenye wavu wa Simioni. Kabla Simioni hajarusha wavu, samaki wameshawafukuza wale watoto wadogo wadogo. Wamwambiwa, nyie hamruhusiwi kwenda kuliwa. Saa hizi nyie mnatakiwa mkakae muukue wakubwa wakubwa ili muje muvuliwe kesho. Saa hii ni sisi mama zenu na baba zenu, ngoja tuende. Masamaki makubwa kama mwili wangu yakakaa pale tayari. Mungu afanyi muujiza mdogo kwa mtu ili kesho aje amuombe tena. Anafanya muujiza wa kutosheleza ili kesho usije ukamuuliza tena, naomba unisaidie, naomba unibariki. Hataki hiyo. Na ndio maana alikuja na elimu ya kwanza, msifikiri fikiri mtakula nini, mtakunywa nini au mtavaa nini. Hayo ni mataifa wanayafikiri, bali ninyi utakeni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote, piga kelele, sema kuzidishiwa. Kuzidishiwa ni kuchukuliwa, kuingizwa kwenye wingi wa kuanzia mahitaji ya kesho ninayo. Kwa hiyo mambo ya kesho si wazi. Mpaka mwaka kesho, Mungu ameniongezea. Hata mwaka kesho mambo yangu ni mazuri. Mwambie mwenzako mwaka 2025, sema ninayo. Sema nimejaa tele. Yaani kiwango cha Mungu anaenda kufanya hakupi ili kesho uje umwambie Bwana Yesu naomba, ukapiga magoti hapa, ni rehemu Baba, watoto wapate tu chakula. Hiyo sio maombi katika kanisa leo forever. Mungu anachotaka aweke mikononi mwako, ijae isitoshe, uweke kwenye akiba, haitoshi, inamwagika mpaka unatafuta watoto wa ndugu yako waambie waende sekondari nitawalipia. Unatafuta wa mama mdogo waambie nitawalipia. Unafika mahali unawalipia wote, halafu bado inabaki haiishi. Piga kelele, hiyo ndio sawa. Sema kwa jina la Yesu, sio kwa kipimo kidogo, ni kwa kumwagika pasiwe na nafasi ya kutosha. Simioni anavuta wavu, samaki wanataka kuzikata wavu kwa uzito. Anaingiza samaki kwenye chombo. Yesu anamwambia ngoja nikusaidie, wanaweka kwenye chombo. Chombo kikataka kuzama. Simioni akasema, Andrea, Yakobo, njoeni huku. Wakaja mpaka na baba yake Andrea, baba yake Yakobo, wote wakavijaza vyombo vyao vyote. Kwa sababu tu Simioni ameona haya kwa kuamini, anawasaidia mpaka ndugu zake. Na mimi nataka iwe hivi kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, pasiwe na kiwango cha chini, kiende mpaka kizae kiwango cha miaka 100 ijayo. Watoto wako ambao hautawajua wamezaliwa watafaidi. Piga kelele, sema wafaidi kizazi changu. Yaani wewe unakufa unatuachia madeni, alafu unasema Mungu amekupenda zaidi. Usituletee balaa kanisani hapa. Yaani wewe watoto wameteseka na wewe mpaka tumeuza nyumba, tumeuza shamba. Alafu bado tumekupeleka mpaka Dar es Salaam, alafu tumekupeleka India. Sasa deni limekuwa kubwa. Hata gharama ya kukusafirisha tuje tukuzike huku hatuna. Tunapitisha karatasi ya mchango, jamani tusaidieni marehemu aletwe Mbeya. Nakwambia haitatokea kwako. Piga kifua, sema haitatokea kwenye nyumba yangu. Ongeza sauti, sema haitatokea kwa yoyote kwangu. Sema nimeshabarikiwa kwa viwango vya miaka 1000. Sintarudishwa nyuma, maana niko kwenye utukufu wake. Haleluya. Sema amen, amen. Mnaweza kumwangalia jirani yako mwambie haitatokea kwenye maisha yangu tena. Haleluya. Simioni huyo hajawahi kushangaa kama siku moja Yesu anakamatwa hana kodi. Na anawauliza, je, hivi raia kweli wa nchi hii na wageni ni yupi wa kulipa kodi? Naambia mwalimu, hata raia sasa hivi Warumi wanatulazimisha na sisi tulipe kodi. Sema basi kama ni hivyo tusiwakwaze hawa Warumi. Kwenye mfuko hatuna chochote. Simioni, Chukua ndoano, nenda mtoni. Haleluya. Nenda wapi? Mtoni, maana nimeziweka akiba za fedha na dhahabu kila eneo. Tupa ndoano, kamata samaki huyo huyo wa kwanza, fungua mdomo wake, kisha utakuta shekeli mle ndani. Ichukue shekeli, mwache samaki akalee watoto. Haleluya. Simeoni anatembea anajiuliza, kweli samaki anabebaga shekeli mdomoni? Sijawahi ona. Tangu nimekuwa mvuvi miaka yote, sijawahi kuona samaki anabeba fedha mdomoni. Ngoja nikwambie, Mungu anaweza kaeka fedha za utajiri wako kwenye mdomo wa kitu chochote, kwenye mlango wa kitu chochote. Unaweza ukaanza biashara kwenye eneo la zero ground, lakini ukatokezea hapo hapo, watu wakashangaa katikati ya mji. Haujapita mwaka, umevuka majaribu yote. Naomba Mungu akuingize kwenye ile eneo la utukufu. Tuhame kwenye eneo la kushikiwa shikiwa mikono na wahubiri. Hivyo hamchoki jamani? Absalomu akija akiwaita mbele wote, alafu wengine mnawahi nafasi ya mbele, yeye hawahi kukuwekea mkono, bado uchoki tu. Mimi nataka upandishwe cheo kingine, kutoka katika utukufu hata utukufu, uende kwenye kiwango kingine. Watakapoitwa wenye majaribu, wewe unakaa kwenye kiti unasema haleluya, siko kwenye hilo eneo tena. Watakapoitwa wagonjwa, unasema haleluya, aliniponya magonjwa yangu yote na kunikomboa uhai wangu na kaburi, aliniondoa katika mahitaji. Haleluya. Unaendelea tena. Wanaposema watu wenye shida ya watoto, wewe unasema haleluya, ameniongezea mpaka na wajukuu. Iende huko. Ndugu zangu, mimi nahubiri haya, nayarusha kwenye mitandao. Wahubiri wengine wananiambia, kwa nini unawafungua watu fahamu wakati unataka sisi tule wapi? Tutakula tu. Mbona mimi nakula? Amen. Wanaoogopa, ngoja niwaambie, Wapentekoste wananiogopa. Kama uko hapa, kamuulize mchungaji wako, ananijua vizuri lakini hawezi niita. Maana anajua nikienda nitafungua mtu akili. Na mimi na kazi yangu ni kufungua watu fahamu, watoke kwenye kimo cha chini waende kwenye kimo cha Kristo, cha utimilifu wa enzi na mamlaka yote. Unalala kitandani mwako, uanze kupambana na bundi anayepita anaimba huko nje. Kitu utakachosema tu kuanzia leo, ikiwa ni mtu umekuja hapa, ni wewe ni binadamu, ukaukie hapo. Tena ni kufahamu ni nani. Na utakuta tu bwana mmoja amekaa hapo nje anakusubiri umwambie sasa nenda nyumbani, baridi na kuwa mjinga wewe, nenda nyumbani sasa. Ondoka nyumbani kwangu, unafanya nini saa hizi? Wewe mwenda wazimu, hebu nenda nyumbani sikuletee balozi hapa. Anaondoka anakuheshimu, anaenda kuambia waganga wote pale msiingie. Haleluya. Sema amen, amen. Haleluya. Siku moja nimelala, Mungu alikuwa ananifundisha jinsi ya kutumia nguvu zake alizoniwekea. Nimelala usiku, nimetoka kwenye mkutano, nilikuwa nyumbani kwangu ndo nimerudi, nimechoka. Sasa kitanda changu kilikuwa ni 6 kwa 6, lakini kwa sababu nina mke na mke wangu naye ni mzazi, kwa hiyo tunabidi tubanane mimi na mke wangu na mtoto. Kwa hiyo sasa inabidi nikae huku pembezoni mwa kitanda. Naogopa nisije nikamsukuma mtoto. Kichwa kikaenda kikalala pembeni ya kitanda hivi. Alafu na jamaa akaja akanigusa hapa. Ah, we unanigusa mimi? Na Mungu alimruhusu purpose kwa makusudi kabisa, aone nitaanza maombi au nitaongea nini. Nikasema tu in the name of Jesus na kuamuru uparalyze. Mke wangu akashtuka, nini? Nikamwambia kuna mtu amenigusa lakini amekwisha ingia kwenye kupoza. Tuombe. Nikamwambia maombi niombe kati nishampoza huyo mtu. Nikajifunika nikalala. Asubuhi nimeamka, nimeenda mjini, nimerudi, naitwa naambiwa balozi anakuita. Naenda kwa balozi, ni rafiki yangu anaitwa Mzee Asumani. Mzee, naingia kwenye geti lake nakuta wazee wengine wako mle ndani wenzake. Wananianza kuniheshimu kwa kunisalimia kwa heshima. Shikamoo, shikamoo, na mimi ni kijana, mnaniambia shikamoo tena.
Wallahi nyewe watu sio wana, yani kweli mpaka nashindwa kuelewa kuna nini ambacho sijui hapa. Wananiambia bwana, mzee mwenzako amekuita, amepata tatizo. Unajua bwana, hatukujua kwamba wewe sio mtu wa aina hiyo. Tunaomba rehema bwana, msaidie. Kaambia nani tena? Mzee mwenzako, mzee Asmani yuko amelala. Amelala, yuko wapi? Nikaenda kitandani nikajua ni ugonjwa kawaida. Nimesahau yule wa jana usiku, simkumbuki tena. Namuuliza mzee vipi, akaniambia bwana, sikujua hapo mwenzako mimi kuanzia kiuno kwenda chini akifanyi kazi. Nikamuuliza ni wewe ulinifuata usiku? Akaniambia ndio. Yaani kweli mimi asubuhi nakusalimia kwa heshima na kuona ni jirani, unanifuata nyumbani kwangu usiku kiuchawi. Nikamwambia mzee Msumani, mimi sina shida. Ukunigusa mimi, umemgusa aliye ndani yangu. Sasa ili uishi, mpe Yesu maisha yako, awe mwokozi wako. Otherwise wanakuzika. Ikimaliza siku ya sita unazikwa. Akaniambia tunamwamini ni Isa. Nikamwambia Yesu sio Isa. Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai. Yeye ni Mungu kamili aliyekuwa katika mwili. Usipoamini hiyo, you are going to die. Lakini wale bwana wakanasisitiza, bwana usimwache. Nikamwambia mimi nishamaliza. Akitengeneza kwenye hizi siku sita atapona. Asipotengeneza mnamzika mzee Asumani. Namaliza, nienda safari yangu, nimerudi, ilikuwa nimeenda Mererani, nimerudi. Ile nimerudi tu naona msafara wa watu wametoka makaburini. Alafu kila mtu ananiangalia. Jamaa mwenyewe ndo huyu. Kuanzia hapo hakuna mtu ananikaribia kwenye mlango wangu. Na mimi nataka kila anayejaribu mlango wako akutane na chuma cha nondo, akutane na moto ulao, akutane na nyundo inayovunja mawe. Piga kelele, sema amen. Ongeza sauti, sema sawa. Nataka twende kwenye glorification. Tutoke kwenye maombi ya kujiomba. Natubu, natubu, natubu dhambi ya baba, natubu dhambi ya bibi, natubu dhambi ya mjomba, natubu, natubu dhambi ya ukoo. Hey, nimeomba hiyo, alafu hakuna muujiza unatokea. Tutoke hapo. Tumeshavuka hapo, twende kwenye utukufu. Unaanza kusema kuanzia sasa, yeyote anayecheza na mimi atajua mimi ni nani. Anayecheza na familia yangu atajua mimi ni nani. Anayecheza na pesa langu atajua mimi ni nani. Sasa aliyekuwa amelala ameamka, hataonewa tena. Piga kelele, sema sionewi. Haleluya. Amen. Ifike hilo eneo. Tuondokane na mawazo dhaifu kila siku. Unajua lazima upitie, lazima upate shida ndio ukafanikiwe. Nani amekwambia hiyo? Hayo mafundisho ninayepinga mchana na nimeyakuta mpaka kwenye mafundisho ya semina za wahubiri. Nakaa namsikiliza mhubiri anasema sisi wahubiri ni lile gunia la kusafishia miguu pale mlangoni kabla hujaingia. Watu lazima wakuseme vibaya. Nikasema potelea mbali, hii sio elimu hii. Mimi ukijaribu kufungua mdomo uniseme vibaya, mabaya yatakurudia wewe. Ukijaribu kunitangazia vita, vita vitainuka na Mungu atapigana. Wewe hautaweza shindana na Mungu aliye ndani yangu. Hivyo ndivyo ninavyoamini. Na mimi nataka tuingie hapo. Tutoke kwenye manyonge, twende kwenye nguvu na uweza na mamlaka alizotukirimia aliposema nimewapa mamlaka na uweza wa kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna chochote kitakachowazuru. Anasema nitalijenga kanisa langu juu ya mwamba huu na milango ya kuzimu haitalishinda. Nataka iwe hapo, tufikie. Ukiingia kitandani kulala, hakuna cha ndoto mbaya, hakuna cha mambo yanayotokea kwenye ndoto yanakunyima usingizi tena, unakosa kurudi tena kwenye usingizi, unaanza maombi usingizini. Oh, nimemwotea mamangu anakufa. Nani anakuambia atakufa? Wala Mungu hawezi kukuonyesha ndoto kama hizo. Oh, nimemwotea baba yangu atakufa. Na wewe ukisema unajua nikioteaga inatokeaga, unaanza maombi, hujaoteshwa na Mungu. Mashetani anataka connection, yakikupata wewe ni dhaifu kwenye mawasiliano, ukasema yeye inatokeaga nikiona, basi inaenda kutokea. Ngoja nikwambie, hutaota hizo ndoto mbaya tena. Utakachokiona, utazisikia sauti za Mungu na malaika wanaimba kitandani mwako wakisema, atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makuu ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo na yule tuyawazao, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani.
Wangu umeshaisha, lakini acha nimalizie hapa. Sema amen, amen. Kama Mungu akiwa upande wetu, ni nani atakayekuja kinyume na wewe? Tukubaliane hapo, sema amen, amen. Hebu tuseme pamoja, kama Mungu yuko upande wangu, nani atakayejaribu kunisemea mabaya, kunitengenezea matatizo? Nani atakayenikwamisha? Nani atakayejaribu? Atakufa kabla hajaamka asubuhi. Twende pamoja, sema ataangamia. Sema na msiba wake hakuna atakayeenda, kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya. Kwani msiba wa Yuda Iskariote nani alienda? Mlifundishwa mkaambiwa Yuda Iskariote alizikwa na watu gani? Majini yalikaa pamoja naye, yakalala naye, wakaenda naye. Na wote wanaofanya kazi ya ushirikina kwako hawatakuweza. Tunaenda sawa watu wa Mungu, eh? Hebu piga kifua, sema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sema tena, kuanzia sasa asijaribu mtu yoyote kugusana na mwili huu, maana mwili huu ni hekalu la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kila mikono yangu itakachofanya kwa kazi ya shamba, mifugo, biashara, ajira, mtu yoyote asinitabishe. Akijaribu ataumia yeye, maana nimechukua alama ya msumari katika mikono ya Yesu kuwa agano langu la mafanikio, la kazi ya kutosha. Nisipungukiwe na kazi, nipate kazi za kufanya zenye faida na sio kunitesa, kwa jina la Yesu. Na nyayo za miguu yangu ni nyayo za mamlaka zenye agano la damu ya Yesu, kwa kukanyaga mahali popote na kutawala. Kwa jina la Yesu nitakanyaga mahali popote, nje ya Mbeya, ndani ya Mbeya, nitatawala. Nitatawala Tanzania, nitatawala nje ya Tanzania, na kizazi changu ni kizazi cha waliobarikiwa kwa jina la Yesu. Amen. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Haleluya. Nafikiri shuhuda nyingine nishawahi kuambiaga hapa. Nilishawahi kuambia watu huko Kongo. Naliona gereza linawaachilia watu watoke, la hapa mjini Bukavu. Naongea wakati huo viongozi wa serikali wote wamekaa hapa, tena wakubwa wa nchi kabisa. Wabunge na mawaziri na governor wako pale, meya wako pale, wakuu wa majeshi wako pale, wakuu wa polisi wote, na bunduki zinawalinda wako mle ndani. Naambia naona gereza watu wanatoka gerezani leo. Gereza linaachia watu. Mama mmoja akamwambia mwenzake, mshukuru Mungu mume wako anatoka leo. Akamwambia atatokaje na amefungwa miaka 30? Huo uwezo wa kumtoa gerezani miaka 30 itatokea wapi? Sasa mimi nilikuwa naongea, ni mdomo wangu umeongea. Sema amen, amen. Nimeondoka kwenye mkutano, tumeenda kulala. Asubuhi kumekucha, tunasikia kwenye vyombo vya habari, television wanatangaza gereza la Bukavu limevunjwa. Wameingia watu na bunduki, wamevamia gereza, wameua askari magereza pale kwa mlango wa gereza, wamepiga geti la gereza limeanguka na kuwatoa wafungwa wote na kutoroka nao. Na askari 6 wamekufa na wafungwa 3,000 wamepotea, hawapo. Na yule alikuwa mume wake amefungwa miaka 30, akachukua simu usiku huo akampigia mke wake akamwambia haleluya. Anamuuliza haleluya maana yake nini? Akamwambia nimetoka. Unaenda wapi? Umetoka? Anasema watu wamekuja kututoa hapa. Sasa usiku huo huo, kinachonishangaza ni hiki ambacho mimi sikijui na naomba hata sielewi inakaaje.
Ile eneo huwezi kutoroka, hamwezi kwenda mita, hamwezi kwenda kilomita 2, mtakuwa mmekamatwa. Maana watu 3,000 ni wengi. Haiwezekani. Ile nchi imekaa vibaya. Upande mmoja ni ziwa, upande wa pili ni mto Ruzizi mkubwa mkubwa, huwezi kuogelea huo mto. Upande huo ni upande wa Rwanda, huwezi ingia Rwanda, mtawawa. Haiwezekani. Sasa upande mwingine ni milima, mtaondokaje? Mtapitaje? Na Rais Kabila alikuwa anaingia kesho mjini hapo Bukavu, ikabidi airishe safari ya kuja Bukavu. Taarifa za habari, watu wametoroka 3,000. Nikapita pale naenda kanisani ibada ya asubuhi, nikasimama nikaangalia, nasema ni nini kimetokea? Tunasema Mungu we. Lakini kwa sababu viongozi walikuwepo hapo na mimi pia nalindwa na wao, majeshi yao ndio yananilinda. Walijua sikutorosha mtu, nimelala hapo. Na wakaja wakasema bwana, sijui ilikuwaje, na hakujapatikana hata mmoja. Sasa cha ajabu ni hichi, ilisadikika wale watu baada ya kutokea pale walipotea kama mvuke. Walipotea, hawakuonekana mahali popote. Wamekuja wao wenyewe kujitambua, wako nchi ya Marekani, wako Australia, wako Faransa, wako Belgiji. Wanajiuliza nimefikaje, na hawajui nani aliyewaleta. Sasa wanatafuta wenyeji wanaofahamu lugha zao, wanaanza kuungana. Bwana hapa ni wapi? Anaambia hapa ni Ubelgiji. Hiyo ndio kitu imenishangaza, na mimi naamini kitu kinaweza kikatokea katika maisha yako. Unaweza ukatamka neno likafanyika jambo ambalo hata akili yako kajiuliza yawezekanaje? Matatizo mliokuwa nayo ni mnapenda kuzungumza shida zenu. Mimi natapitia, mimi na majaribu, mimi tu Mungu anisirehemu. Unajua hata nasikia roho ya kufa kufa. Nani akuue? Nani? Nani? Nani huyo? Hebu piga kelele, sema sioni huyo mtu wa kuniua. Haleluya. Niliongea nikasema M23, na ninawaambia wako hapo kwenye kanisa, wakuu wote wa majeshi ya M23 ile miaka ya nyuma, nawaambia ninyi M23 nawapa miezi 3, hamtakaa kwa nchi, mnaondoka. Mmeua watu na damu ya watu mlioimwaga, Mungu amewakataa, mnaondoka. Hawa wa M23 ndio mabodyguard wangu wanaonisindikiza, wananifungulia mlango wa gari, wanakaa na mabunduki. Alafu eti mimi nawaambia mnaondoka. Hakuna mtu alisema amen kwenye huo mkutano, maana ukisema amen watakuangalia wale M23. Naondoka kwa mkutano kwa sababu niko kwenye makamera ya television ya taifa, inaonekana saa hiyo live, mkutano wangu inaonekana live kwenye TV. Mhubiri huyu amesema embe mtoa wataondoka baada ya miezi 3. Kila aliyekuwa kwa hiyo hoteli mzungu, maexpert hao wa mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali walikimbia hoteli. Huyu analala hapa. Wakajua hapa hotelini leo hapatalalika mtu. Wasije wakachanganywa na wao. Nakutana na watu wanaondoka na Land Cruiser hao, wanasindikizwa na askari hao, wanaondoka. Mnaenda wapi? Hapa hiyo hoteli yule mhubiri tumemsikia anaongea. Mwenye hoteli ananiambia umenifukuzia wateja. Naambia kwa nini? Nimesema tumekuona kwenye television na wageni wazungu wote wameondoka hapa, sasa hoteli itakuwaje? Nikamwambia shauri yao, wameondoka, mimi nitalala na watu wangu. Tukalala, na kesho asubuhi tena wananichukua wananipeleka kanisani. Siku hiyo naongea, serikali ya Umoja wa Mataifa saa hiyo hiyo ikatangaza baraza la usalama la Umoja wa Mataifa la dharura kupanga habari ya jinsi ya kusaidia Kongo. Wakakutanika baraza likapitisha kwa pamoja Tanzania, Malawi na Afrika Kusini waende Kongo. Mimi nataka utumie mamlaka. Kuna eneo lako uache kuongea ongea kwamba wewe unapitia, sasa haupitii tena. Watajua wewe ni nani katika jina la Yesu. Sema amen. Sema watajua mimi ni nani. Hebu sema sitalichukua jina la Yesu kidhaifu, nitalichukua kwa mamlaka. Haleluya. Mimi naongea, baraza la usalama linakaa. Fikiria, mimi naongea, wasingekaa bila mdomo wangu. Jeshi la Tanzania mpaka leo liko kule, ni mdomo wangu.
Ninawaambia wenyeji wa Butembo, hii barabara imeharibika namna hii, hata magari yenu mazuri hayawezi kupita. Kwa sababu gani? Anasema hii serikali haiwezi tengeneza barabara hii ya kwetu kwa sababu waasi wanatokea hapa. Nikasema kuanzia sasa hii barabara itatengenezwa na lami, itakuwa na lami kuanzia sasa. Hakuna aliyepiga makofi. Na mwenyeji wangu anayeniendesha ni tajiri na gari lake ni la mamilioni. Anaambia pastor, ile maneno umeongea pale iko rongo. Mungu hawezi leta barabara hapa kwa sababu serikali ya Kongo wanajua waasi wanatokea hapa. Nikamwambia mzee, ni mimi nimeongea. Usimsingizie Mungu, ni mimi nimeongea. Maana nimepewa neno la kuongea. Niko kwenye eneo lingine. Na mimi natamani na wewe uende kwenye hilo eneo. Utawatamkia watoto wako, wataenda wanapotakiwa kwenda. Utatamkia kazi yako, itaenda inatakiwa kwenda. Utatamkia neno lolote kazi yako na itafanyika. Sema amen, amen. Wiki haijaisha, Joseph Kabila alikuwa na mkutano mpakani mwa Uganda na Kongo. Joseph Kabila akaamua atembee na gari kutoka kwenye mkutano na Museveni, aanze apite Beni aende Butembo. Barabara haifai, magari ni makubwa ya kijeshi. Ikabidi afike pale niliposimama kusema watalazimika barabara ikae hapa. Joseph Kabila akasema nasikitishwa kwamba Kongo ina barabara kama hii. Kuanzia sasa nitatengeneza barabara. Hawajamaliza wiki, Wachina wameanza kuingiza katapila. Mpaka walipomaliza nikapigiwa simu na mea, nikatumiwa barua ya invitation, nikaambiwa ukuje haraka na $2,000 nikatumiwa. Njoo, barabara imeshamalizika, uje ufungue. Wewe fikiria pastor anafungua barabara na somo na siasa. Na mimi nataka kwako iwe hivyo. Kuna kitu utakachotamka ikiwa ni kwenye eneo la mifugo yako, eneo la shamba lako, eneo lolote. Namalizia kwa ushuhuda. Hawa watoto wangu wanapenda mbwa. Watoto wanapenda mbwa sana. Huyu alikuwa mdogo zaidi, lakini watoto wangu wanapenda mbwa. Sasa wakaletaga mambwa nyumbani. Wazuri, lakini wakaleta mambwa jike yote. Sasa yote yakazaa wakati mmoja. Yalipozaa wakati huo, sina nyumba nzuri za kuwaweka, maana sasa wamezaliana wengi. Na mbwa mmoja anaitwa Carlos. Wewe unamkumbuka Carlos? Carlos, Scooby, nani mwingine? Carlos, Scooby. Nilikuwa na mambo matatu yamezaa. Watoto wananiambia daddy, huyu alikuwa mdogo sana, daddy, Scooby amezaa. We daddy, njoo angalia. Nikasema Mungu wangu, we, kisirani imerudi kwenye hii nyumba. Vimbwa vimekuwa vingi sasa nifanyaje? Watoto walipoondoka nikarudia, Carlos, sitaki kuona mtoto wako hata mmoja hapa. Scooby, sitaki kuona. We Kali, sitaki kuona mtoto wako hata mmoja hapa. Nikamwambia a a. Nikiamka asubuhi nisione watoto hata mmoja hapa. Asubuhi wamewala watoto wote. Wote wameliwa watoto, naambia wamekula watoto wote. Na mimi nikasema yes. Mke wangu anapenda bata. Ameleta bata na mimi nikasema Mungu wangu, mama ameleta bata. Huyu mama Kinyaturu mbona analetea mimi nataka bata wapi? Kila saa sasa bata na mimi mbaya kabisa. Nikamwambia mama, mama akaniambia niachie bata zangu, usinitawale na bata zangu. Akasema nisigombane na mama. Sasa na tabia ya kunywa chai yangu nje hapo mlangoni, na kuna mti unakaa kwa mbele ya ploti yangu kubwa. Ndege wa angani yule tai anakujaga mara nyingi saa 12 asubuhi, anakaa pale juu ya mti. Ndege wadogo wadogo wanamkimbilia pale, wanampigia kelele wamfukuze, lakini hatingishiki. Siku hiyo mama amefungua bata, amewachilia, wameingia kwenye maji yao, pa, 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 mabata makubwa mawili yako hapo. Nikamwambia yule tai, hai, nisaidie kuchukua hawa na uende nao. Mama yuko hapo, hana habari nimeshaongea na tai. Tai akaniangalia hivi, akasema amen. Akashuka, akateremka na mabawa yako hivi. Akaja kama ananifuata pale nimekaa, akachukua wale bata wawili, wa huyo. Mama akasema kwa jina la Yesu achia. Nikasema kwa jina la Yesu nenda. Nenda. Nenda, ni riziki yako ya kila siku. Mama akaniambia umefanya nini? Nikamwambia si nilikwambia mimi sitaki bata. Nimemwamuru aje achukue yeye. Ngoja nikwambie, tunaweza kuongea na kitu chochote. Yesu aliambia miti, akasema sio miti peke yake. Mkiwa na imani, mtaambia mlima ondoka uende baharini, na mlima utasikia na utaenda. Mimi natamani utumie mamlaka, nenda kwenye utukufu, nenda kwenye mamlaka, nenda kwenye uwezo. Piga kelele, sema amen.
Ninatangaza majira ya maisha yako kubadilika kuanzia sasa. Chochote kilichokwama hakitakwama tena. Natangaza eneo la familia yako iliyokuwa inarudishwa nyuma na wachawi haitarudishwa nyuma familia yako tena. Watoto wako wataenda kuinuka na watakwenda kutenda mambo makubwa. Haleluya. Yoyote aliyoko hapa asiye na kipato chochote na ametanga na mateso, analia usiku na mchana. Ngoja nikwambie hivi, huu ni majira yako ya kutoka hapo. Hautatafuta, utatafuta kuanzia saa hii. Kazi itakutafuta wewe, gharama watapata wao ya kukupata. Saa hii wewe utachagua nianze hii au nianze hii. Kwa jina la Yesu sema amen. Utajua nina mamlaka wakati wa kuongea. Mimi sina mamlaka kwenye kuombea, nina mamlaka kwenye kutamka. Na mimi natamka eneo lilokuwa la milima kwako sasa litakuwa tambarare. Hautatembea juu ya milima, hautatembea kwenye eneo la mabonde, utatembea kwenye eneo la Bwana aliyesema milima yote itashushwa, mabonde yote yatajazwa na njia zilizopinda zitanyooshwa. Natangaza saa hii njia za maisha yako kunyooshwa kwa jina la Yesu, sema amen. Piga kelele, sema njia zangu za uchumi zinanyoshwa tangu sasa. Haleluya. Muda umeenda. Muda umeenda. Kuna bahasha tulizowapa watu jana, tulisema tunazirudisha leo. Kwanza inamisha kichwa chini, sema maombi haya nyuma yangu. Sema hakuna neno lisilowezekana kuanzia sasa ambacho Mungu amenipa, hakuna adui ataninyang'anya. Sema tena, hakuna lisilowezekana. Yesu aliniambia yote yanawezekana kwake aminie. Nami naamini kuanzia sasa nimeshaingia kwenye utakaso, nimesamehewa dhambi zangu zote, nimeenda kwenye utukufu mwingine, nimehesabiwa haki, na kwa kuwa amenihesabia haki, ni nani atakaye kuja kinyume nami? Sasa kuanzia leo Mungu ameninyanyua juu ya maadui zangu. Kila kiumbe cha rohoni chenye asili ya wanyama wa rohoni atakayejaribu ataingia hukumuni. Miungu yote itaenda kupigwa. Watakaolishika jina langu wataingia hukumuni. Kila kiumbe cha rohoni na kiumbe chochote chenye asili ya wanadamu, wanyama au ndege wa angani, watakayeshika jina langu kwa jambo lolote baya, nao natangaza hukumu juu yao, waanze kuharibiwa saa hii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kiumbe chenye asili ya mwili, awe mnyama, awe binadamu, awe ndege wa angani, awe samaki wa baharini, kuanzia sasa nimesimama kwenye mamlaka, nimekamilishwa katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Saa hii nimetangaza moto, moto uteketezao uende ukachome sasa kila makazi ya maadui zangu, kila kambi zao, mahali wanaponijadili, moto uanze kuangamiza saa hii, moto uanze kuwachoma saa hii, moto uanze kuharibu saa hii, kwa jina, kwa jina, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Piga makofi kwa Yesu. Nasikia sauti ya msukumo kama msukumo wa mlima unaohama. Naona msukumo wa kama sauti ya kitu kizito sana kinahamishwa.
Kile kilichoshikilia mahali pale kwenye mlango wa maisha yako, kilichozuia wewe na nyumba yako hamwendi popote, huo mlima unatikisika sahihi, unasogezwa, unaachilia mlango wa nyumba yako na watoto wako na ndoa yako na kazi yako na biashara yako na elimu ya watoto na mapato yao na ndoa zao na kazi zao. Piga kelele, sema nasikia sauti ya kusababisha milima kuondoka. Amen. Nataka sauti hiyo uanze kuiona. Utatembea. Kuna mahali nilikuwa Korea Kusini. Kuna mahali nilikuwa Korea Kusini nahubiri, tukapelekwa kwenye nyumba ya maombi juu ya milima. Kuna kanisa linaitwa Nam Seoul Presbyterian Nam Seoul ya hapo Seoul Town, ya watu 60,000. Sasa kongamano likatengenezwa la wachungaji. Mhubiri akawa anakuja, tunayemtazamia aje. Tumekaa chini hapa kwenye kongamano la maombi zaidi ya wachungaji 6,000. 6,000. Alafu tetemeko likaingia kwenye jengo. Jengo refu, tukasikia nyumba inatikisika, mataa, na sisi huko kwenye kiti hamna viti, tumekaa kwenye magodoro maana ndio kwenye maombi. Tukasikia tunarushwa rushwa. Mimi nilikuwa ni mtu wa kwanza kutafuta ule mlango pale ili jengo lisiniangukie. Mchungaji mwenyeji akasema, msikimbie nyie wageni, simameni, msikimbie. Tetemeko hili ni mhubiri anakuja. Akijaga huyo jamaa anakujaga na tetemeko. Na mimi natamani iwe hivi, miguu yako itakapotoka hapa ianze kwenda na matetemeko, iende peleke tetemeko mahali katika dunia inayokwenda mbele yako, ukanyage na milima huko kabla hujafika ianze kufanya hivi. Piga kelele, sema amen. Sijai kumuona mhubiri wa namna hiyo, hajui Kiingereza, ni Kikorea. Natafuta niongee naye, nimkaribisha Tanzania, ananiambia tu anyase yo kamsamida. Sasa hii lugha gani hii sasa? Hajui hata Kiingereza, hajui Kiswahili. Nikashindwa kujicommunicate na yeye. Lakini jamaa amevaa suti nyeusi, shati nyeupe, anaweka shati yake namna hii, anaanza kuimba Chemsoso, Holy Spirit. Akiimba hivyo unaona kama mwili wako unaingia kwenye fridge. Sema mtu aina gani huyu? Na mimi natamani iwe hivi. Aliyoko mahali hapa atoke kwenye eneo la udhaifu, aende kwenye eneo la uweza na mamlaka, aende kwenye vipawa, aende kwenye karama, aende kwenye upako, aende kwenye mafuta, aende kwenye nguvu. Sema amen. Muda umeenda, shika bahasha yako. Kuna wale ambao hawakupata bahasha jana, lakini umekuja leo, tunaenda kukupa bahasha. Kama haupo, kama upo mtu mwenye kuhitaji bahasha.